Mimi nirushe ya kwangu. Ngoja na mimi nirushe ya kwangu. Fire! Fire! In the name of Jesus. Touch! In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jina naitwa Marieta Vincent, mtoto wa mchungaji Ashery Orongai, nakaa Bukala. Mimi nilikuwa nimekuja kwenye ibaada ya leo. Tumesali, ilipofika muda kama wa saa 6 hivi tukaona mbwa ameingia humu kanisani. Mchungaji akasema mfukuzeni huyo mbwa. Wakamfukuza mbwa akatoka. Baadaye tena tukaona mjusi huko mbele, akasema mtoeni na huyu mjusi. Mjusi yule akakimbia kimbia akawa amepotea. Baadaye baba akaendelea na ibaada. Wakati baba anafunga ibaada, tukasikia huyo mama ameanza kupiga makelele. Anaanza kupiga makelele, anasema nimekuja nikuue, nimekuja rasmi. Mara ya kwanza nilikuja nikajifanya kuku, ukanifungulia nikaenda. Nikamwambia wewe nani? Mimi nimekuja kukuua, halafu kwenye mkoba kuna chungu, na hiki chungu ndio cha kuja kuweka damu yako. Kwa siku ya leo nakuja kuweka damu yako. Wakasema huwezi. Basi hapo hapo moja kwa moja akatoa tunguli lake alikuwa nalo hapo kifuani, akaanza kupigana na baba. Baba naye akaanza kurusha fire. Mara yule mtu akawa amedondoka. Alipodondoka, mkoba wake ukadondoka. Baba akachukua chungu, kulikuwa na kachungu mle kadogo ka kichawi, baba akakapasua. Mimi ndio nilichokiona. Nalowaambia wanaonitazama, wamwamini sana Mwenyezi Mungu, waachane na mambo ya kichawi na uganga, yani wamrudie Mungu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Margaret Kulwa, natokea Isungang'holo, waga nakuja kuabudu hapa Ebeneza. Tulikuwa ibadani, kwa baadaye tukaona kama mbwa ameingia kanisani. Mchungaji akasema mfukuzeni huyo mbwa, tukamfukuza. Akasema huyo sio mbwa, huyo ni mtu. Kaondoka. Muda si mrefu kaingia mjusi. Mchungaji akasema mpigeni huyo mjusi, huyo sio mjusi, huyo ni mtu. Tukampiga mjusi kakimbia. Muda si mrefu kajitokeza akasema naungua, mnaniunguza. Akaanza kusema umejaa damu yako mchungaji. Baada ya hapo akasema uanze kupambana, wakaanza kupambana. Akasema nimekuja kuchukua damu yako, nimekuja. Wanaonitazama sasa hivi nawaambia kweli Mungu yupo na kweli Mungu anaweza. Leo tumeweza kumuona mchawi live. Tulikuwa tunamuona mchawi kwenye simu, leo tumemuona live Ebeneza hapa kanisani.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Ashery Orongai, ni mchungaji wa kanisa la Ebeneza Gospel Church hapa Sengerema. Niko chini ya mtume na nabii Dr. Elisha Muliri, ndiye askofu wangu, na tumekuwa na ibaada siku ya leo, na kuna kitu kimetokea cha ajabu ambacho hakijawahi kutokea tangu nimeanza huduma. Yamkini imetokea maeneo mengine, lakini kwa huduma yangu mimi leo ni mara ya kwanza kabisa. Leo tumepata tukio la kukamata mchawi hapa kanisani. Tumekuwa na hilo tukio la kukamata mchawi. Sielewi sana kwamba alikuwepo ibadani tangu mwanzo, sijui kwa sababu watu ni wengi kanisani, kwa sikumuona. Lakini baadaye nimemaliza ibada, kila kitu tumefanya. Baada ya kumaliza, wakati niko ninafunga sasa ibada kwa maombi ili watu waweze kwenda, nikaanza kusikia kama kelele kwamba hey, wewe utatutambua leo. Lakini wakati anasema hiyo kelele, sikujua kwamba ni nani au ni nini. Niliendelea na maombi. Baada ya kumaliza maombi nikamaliza. Sasa kugeuka, ndio naona vijana wamemkamata wanamshikilia. Sasa mimi nikajua labda ni mapepo, akasema aletwe mbele ili tuweze kufanya maombi. Lakini baada ya kuletwa mbele, nikagundua kitu. Akaanza kusema leo utatutambua, leo tumekuja kunywa damu yako, tunahitaji damu yako. Baadaye nikagundua kumbe huyu ni mchawi. Sasa tumefanya maombi pale na nini, lakini alikuwa anafanya mikono namna hii, anafanya mikono namna hii. Kuna kama mashambulizi nilikuwa ninayapata pia katika ulimwengu wa kiroho, ninasikia kama kuna kitu. Baadaye akatoa, kuna kitu alitoa hivi, kuangalia hivi ni konokono, akawa ameshikilia konokono. Akaendelea kuongea mambo mengi kwamba kuna vitu vingi amekuwa akivisababisha kwenye jamii ya watu, Wao wachawi wamekuwa wakivisababisha, na leo hii wamekuja kwa sababu wanaona mimi ni miongoni mwa watu ambao ninawazuilia wao kufanya majukumu yao vizuri. Kwa hiyo baada kugundua hivyo tukaanza maombi. Baada ya kufanya maombi, Roho Mtakatifu akanionyesha kwamba kuna kitu kiko kwenye kibegi chake tofauti na kile alichoshika. Kwa hiyo nikashika nini? Nikashika begi lake nikasema fungua. Akafungua lile begi. Basi alipofungua nikatoa, nikagundua kuna kichungu, kachungu fulani hivi kadogo. Baada ya kuchukua kile chungu nikagundua basi huyu ni mchawi kabisa. Kwa hiyo nikakikamata, nikafanya maombi. Baada ya kufanya maombi nikakipasua. Baada tu ya kukipasua hivi akaanguka chini. Hajaweza kuzungumza mpaka tunapoongea sasa hivi, hajaweza kuongea. Kwa hiyo hatujamtambua bado kwa jina anaitwa nani, hatujajua anatokea wapi. Kwa hiyo kitu tulichofanya tumemzuilia hapa kwa njia ya maombi. Tunachohitaji sisi ni kwamba tutaendelea kuomba na hatimaye tutajua kwamba ni nani, ametokea wapi, na hayo yote tutayajua. Kwa hiyo hayo ndio yametokea leo hii. Lakini pia nitoe wito sasa kwa watu wote ambao wanatufuatilia majira haya. Hebu tumwamini Mungu, tuache kuamini imani za kishirikina, tumrudie Mungu, twende kusali. Sisemi tu uje hapa, sawa, kanisa letu liko, kama utajisikia kuja hapa, liko hapa Sengerema maeneo ya Bukala Center. Lakini sisemi tu kwamba uje hapa ishie hivyo. Mimi point yangu ninatamani sana watu wasali, kwa sababu hawa wachawi mpaka wanafika kwenda makanisani, manake wanatesa watu huko. Kuna watu wameteseka kwenye ndoa, kumbe ni wachawi. Kuna watu wanateseka kiuchumi, kiafya, kumbe wachawi ndio wameshikilia wameshikilia maisha yao. Kwa hiyo tusali, njooni kanisani, tuendeni kwenye makanisa kule tunakosali. Tunaamini ya kwamba Mungu atawasaidia watu na hii mambo ya ushirikina na uchawi yataweza kuachia. Mungu awabariki sana. Lakini pia tunaendelea kumuhoji, tukigundua vizuri anaitwa nani, anatokea wapi, basi tutawaletea pia habari hiyo. Mungu awabariki sana.